Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, tumshukuru Mwenyezi Mungu mpenzi mtazamaji kuweza kuiona siku nyingine tena hii hapa nzuri ya tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nianze kuletea vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nianze na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia DC matatani kwa kumpigia debe mgombea wa CCM. Ni Onesmo Buswelu aliyemnadi mgombea wa jimbo la Siha. Neki ya shauri vyama vinavyoshiriki vimshtaki kamati ya maadili. Wagombea watatu Kinondoni watakiwa kujibu mapingamizi yao. Scorpion hahukumiwa miaka 7 jela. Habari hii hapo unaikuta katika ukurasa wa 3 mpenzi mtazamaji. Wanakuambia Kilosa kugawa viwanja kwa walioathirika na mafuriko. Afu anakuambia kampuni 89 zaja kutafuta ubia bomba la mafuta. Pia anakuambia serikali kuanza kutoa chanjo ya saratani ya shingo ya uzazi. Afu anakuambia mabilionea wagawana asilimia 82 ya uchumi wa dunia. Pia hii hapa habari unaweza kuikuta katika ukurasa wa 5 mpenzi mtazamaji. Na katika gazeti la Mwananchi huku juu wanakuambia mashahidi watatu watoa ushahidi katika kesi ya dhidi ya Sugu. Pia nakwambia Halima Mdee Bulaya wasema moto ni ule ule, kifungo cha malizika. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapo la Mwananchi mpenzi mtazamaji wanakuambia Simba yakaa patamu, Okwi achemsha. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi katika upande wake wa nyuma wa michezo huo. Na moja kwa moja sasa nikamate gazeti jingine hili hapa la Habari Leo. Katika Habari Leo wanakuambia trafiki anaswa akiomba rushwa mwanafunzi. Alafu nakwambia EAC yajiamrisha viwanda vya magari. Yajiimarisha kumrazi mpenzi mtazamaji, wanakuambia EAC yani East Africa Community yajiimarisha viwanda vya magari. Alafu nakwambia Diamond kujenga kiwanda Rwanda. Alafu pia nakwambia reli Isaka Kigali kuokoa milioni 3.3 kila container. Pia nakwambia Scorpion atupwe jela miaka 7 pamoja na faini ya milioni 30. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Habari Leo. Katika upande wake wa nyuma nakwambia hii ndiyo Simba bwana. Azam FC yaelekeza nguvu kwa Yanga. Mpenzi mtazamaji, afu nakwambia kocha Mfaransa aanza na beki Simba. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika upande wake uwapo wa michezo. Nikamate gazeti la Nipashe hili hapa nakwambia chanjo saratani kutolewa bure, Scorpion afungwa miaka 7 kumtoboa macho mtu. Alafu nakwambia siri ya kugongwa uwanja wa ndege. Alafu nakwambia pingamizi la mgombea wa Chadema halijawahi kutokea. Mpenzi mtazamaji, hapo habari inapatikana katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili hapa la Nipashe. Tukiligeuza katika upande wake wa nyuma, tunakutana na habari za michezo. Wanakwambia Simba hii sasa tafuna tafuna, Boko amtesa Kaseja mara 10, Okwi akiwekewa. Umeona bwana. Alafu nakwambia Yanga Azam vita vimeanza. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tena nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji hili hapa la Uhuru. Uhuru wenyewe anakuambia Scorpion atupwe jela miaka 7. Mahakama ya muamuru kulipa fidia shilingi milioni 30, aliyetobolewa macho asema hajaridhishwa na adhabu hiyo. Hiyo habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili hapa la Uhuru. Pia wanakuambia polepole nusu ya wabunge Ukawa wameomba kurudi CCM. Serikali yasisitiza marufuku shule kutimua wanafunzi, ni wale wanaoshindwa kutimiza maslahi. Pia hii habari inapatikana katika ukurasa wa 4 mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapa la Uhuru. Na ukiligeuza kwa nyuma wanakuambia hii ndiyo Simba halisi, yarudi kileleni, yaipiga Kagera mwana ukome. Alafu nakwambia Nyoso adunda mashabiki, alafu nakwambia atiwa mbaroni. Pia hii habari inapatikana katika ukurasa wa 22. Wanakuambia Asante Kwasi aweka rekodi tamu. Alafu nakwambia Ronaldo apasuliwa kichwa. Mpenzi mtazamaji, Van Persie arejea nyumbani. Alafu nakwambia mapro waitesa Yanga Sport Club. Mpenzi mtazamaji, habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 22 katika gazeti hili hapa la Uhuru. Mpenzi mtazamaji, tutakamata gazeti nyingine hili hapa ni Raia Tanzania. Raia Tanzania wanakuambia Yanga haitishiki Simba kuongoza ligi. Alafu pia anakuambia siri Chadema Sheponda ubunge Kinondoni yafichuka, vyama vyajipanga kwa kampeni za kufa mtu. Scorpion afungwa miaka 7.
Pia anakuambia mwanasiasa mkongwe ausasambua upinzani. Alafu anakuambia wabunge hawa hatarini kurudi Dar es kutokurudi Dar 2020. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Raia Tanzania. Ukiligeuza katika upande wake wa nyuma, Raia Tanzania anakuambia Yanga haitashiriki Simba kuongoza ligi. Pia anakuambia Simba yaichapa Kagera bao 2-0. Pia hapa juu anakuambia JKT Tanzania yatangulia VPL. Hilo ni gazeti la Raia Tanzania, mpenzi mtazamaji. Na sasa nikamata gazeti jingine ili hapa la Jamhuri. Jamhuri wanayokuambia Dr. Kigwangalla ashikwa pabaya, atumia sheria isiyokuwapo, atumainia barua. Afu anakuambia mnada wa vitaru vya uwindaji vya baki njia panda, Spika Ndugai asubiriwa kukata mzizi wa fitna. Pia anakuambia vitaru 60 vya Doda vyatafutiwa wawekezaji. Yeah, huyu ni waziri wa maliasili na utalii, mpenzi mtazamaji. Pia hapo anakuambia Magufuli awatafuta machozi Butiama. Magufuli awafuta machozi Butiama. Afu nakwambia wanyonge pia. Afu nakwambia stani Tanzania haitakuja kushirikiana na China. Afu pia nakwambia makala tumekosea kuzuia michango shuleni. Afu pia nakwambia pia uamuzi huu wa serikali utainyonga elimu yetu. Hilo ni gazeti la Jamhuri. Katika upande wake wa nyuma tukiligeuza ile Jamhuri wanakuambia kwamba CAF yatoa onyo michezoni, zifahamu mbio mbio ngumu duniani. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Jamhuri. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Mwana Spoti, gazeti la michezo kabisa hili hapo, nakuambia hao Simba hawatanii, kwa Man United hii kazi unayo. Alafu nakwambia Yanga kicheko tu, gari lao limewaka, Baraka arudi mzigoni faster. Alafu nakwambia maafande wampa dozi Mkomora. Mpenzi mtazamaji, tukiligeuza katika upande wa nyuma ile gazeti la Mwanaspoti wanakuambia dili tamu. Kama unavyoona pichani hapo, mkali huyo, wanakuambia Arsenal yamtisha Venville. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mwanaspoti katika upande wake wa nyuma. Pia sasa nikamate gazeti hili hapa la Udaku, ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uwazi. Uwazi wenyewe katika ukurasa wa mbele kabisa hapo nakwambia Waziri Ndalichako IGP Sirro mpo, wanakuambia mwalimu afanye ukatili wa kutisha, amchana makalio mwanafunzi wa kike, wazazi waibua timbwili, mwalimu nusura auawe. Ndio maana wanakuambia Sirro pamoja na Ndalichako mpo. Afu kwa juu hapo nakwambia sakata la ndoa ya Joyce Kiria kuvunjika, soma ukurasa wa 3 mpenzi mtazamaji. Tuligeuze gazeti hilo la Uwazi katika upande wa nyuma nakwambia mazishi ya mfanyabiashara yaibua balaa, kaburi la chimbwa la fukiwa kichwa cha kondoo. Pia nakwambia viongozi wa kimila waje juu, mpenzi mtazamaji. Afu juu anakuambia kichaka cha mauaji cha tikisa Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Uwazi ambalo ndio linakamilisha magazeti mpenzi mtazamaji ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa nzuri kabisa ya Jumanne tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kukaa na Mkatavi TV, usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Pia usiache kusubscribe hapa na kucomment chochote na kulike pia mpenzi mtazamaji katika channel yako hapo nzuri kabisa ambayo imeandikwa Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema na Jumanne njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.